Greatest common factor. Greatest common factor. If you remember, we have a video in previous video which goes by the heading common factors. Common factors. So from common factors, pick only one. Greatest common factor. Unakuwa ushapata GCF. Simple. If in case you don't know what the common factors, we said in that video also, common factors are shared by all factors. Shared by all factors. In case you don't know again what is factor, in previous video we said factors are exact divisors of a given number. So shared by all exact divisors. It's okay. Greatest common factor kwa Kiswahili inaitwa kigao kikubwa cha shirika. Oh, nakumbuka niteseka sana kwenye ile hesabu. KKS imenisumbua sana. That's why now I know how to help you. Kigao kikubwa cha shirika inakuwaje? Kigao kikubwa cha shirika afu inakuwa namba ndogo, afu kigao kidogo cha shirika inakuwa kubwa. Da, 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 da. Kwa mfano KDS yeye imechanganya sana. KDS 6 na 8, KDS yake ni 24, afu KKS ya 6 na 8 ni 2. Ya, vitu vimenivuruga sana akili yangu. What happened? Kigawe kidogo cha shirika iwe 24, alafu kigao kikubwa cha shirika kiwe 2. Ah! Greatest common factor ya 6 and 8 ni 2, alafu lowest common multiple ya 6 and 8 is 24. Hii imenivuruga. Lakini now I know it. I can explain to you in detail what is happening here.